بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، ففي هذا الوقت، وقت الظهر، يوم الأربعاء 12 من شهر الله رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة النبوية. Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake ametukusanya katika siku hii ya leo kwa mara nyingine, ikiwa ni siku ya Jumatano ya mwezi 12 Ramadhan al-Mubarak mwaka 1446 Hijiria, katika darasa yetu hii ya baada salati dhuhr, ambapo tunasoma risala An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan 30 darsan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan, madarasa 30. Kitabu cha Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Shami Ibn Mata'in Shaibat Al-Adawi Al-Qurashi hafidhahu Allah Ta'ala. Na leo tunaingia darasa ya sita, aliposema al-muallif hafidhahu Allah Ta'ala: sadisan tawjihuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilmuhafadhati ala as-sawm. Darasa ya sita ambayo Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala anaitaja hapa ni hii: tawjihuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuelekeza kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilmuhafadhati, kunako kuhifadhi, ala saum, juu ya funga. Kwa hivyo darasa hii ya sita ni tawjihu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilmuhafadhati ala saum, kunako kuhifadhi juu ya funga. Kisha chini ya darasa hii, unwani hii, ikatajwa riwaya an Asim ibn Laqit ibn Sabra, an Asim ibn Laqit ibn Sabrata an abihi, ay an abihi Laqit, قال: قلت يا رسول الله أخبرني عن الوضوء. قال: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه، وهو حديث صحيح. شيخ anataja riwaya hapa عن عاصم بن لقيط بن صبرة, kutokea kwa Asim ibn Laqit ibn Sabra, عن أبيه وهو لقيط ibn Sabra, أبوه صحابي. Asim anasimulia kutoka kwa baba yake Laqit ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qal, amesema Laqit, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe Mtume wa Allah, akhbirni anil wudhu'i, nipe habari mimi kuhusiana na udhu, niambie jambo la udhu likoje. Qal, akasema Mtume alayhi salam, asbigh alwudhu'a, utimize udhu. Alisbagh ni kuhakikisha kwamba maji ya udhu yamefika vilivyo katika viungo vya udhu bila kupunguza. Hii inaitwa alisbagh ay alitmam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Laqit, asbigh alwudhu'a, utimize udhu. Wa khallil baina al-asabi', na penyeza maji baina ya vidole, chanua vidole vyako wakati unatawadha, ni mamoja vidole vya mkono au vya miguu, na upenyeze maji ndani yake. Na kitendo hichi ni mustahabun fil wudu, ni katika zile sunanu madha, sunanul wudu, kama tulivyosoma katika al-mulakhas. Wa khallil baina al-asabi', na penyeza maji baina ya vidole. Kisha akamwambia alayhi salatu wassalam, wabaligh fil istinshaq, nazidisha katika kupandisha maji puani, pandisha sana maji. Wabaligh fil istinshaq, nazidisha katika kupandisha maji puani. Alistinshaq ni kuyapandisha maji wapi? Puani. Na kuyatoa kunaitwaje? Alistinthar. Ahsanta. Nazidisha katika kupandisha maji puani, illa, ikaja istithna, isipokuwa antakuna saiman, pindi utakapokuwa wewe ni mwenye kufunga. Sasa kwa mfungaji haipendezi kuzidisha kuyatia maji puani, haipendezi, kwa sababu kupandisha sana maji puani huenda yakapenya na yakaingia katika aljauf, katika njia ya kupeleka kitu tumboni, au ukabakia kwenye bomba la udhu pale unasukutua tu katika Ramadhani hutoki hapo, maji wapeleka huku wapeleka huku, alafu maji yenyewe baridi, watafuta nini? Kwa hiyo akamwambia nazidisha katika kusukutua isipokuwa utapokuwa ni mwenye kufunga. Hadithi hii imebeba moja ya hayo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuhifadhi funga zetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Laqit katika utaratibu wa sunna katika wudhu ni kuyapandisha sana maji puani, ukisafisha pua yako vizuri, isipokuwa hilo usilifanye ukiwa umefunga. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala muhafadhati as-sawm, juu ya kuhifadhi funga. Sasa chini ya hadithi hii kuna maelezo sheikhi anayeleta hapa, anasema faya ayuha al-abd, na ewe mja, ihtamma bisiyami hatta la taqa fi almufattirat, ewe mja wa Allah. Na huyu mja wa Allah ni mimi na wewe. Maneno haya yanaelekezwa kwetu sisi, na hasa wakati huu wa funga ya Ramadhan. Sisi tumefunga Ramadhan, ujumbe huu unatuhusu moja kwa moja. Ihtamma bisiyami, tilia umuhimu funga, itilie umuhimu funga yako, hatta la taqa fil mufattirat, mpaka usije ukaingia katika yenye kufunguza. Hatta la taqa fil mufattirat, mpaka usije ukaingia katika yenye kufunguza. Fayadhhaba sawmuk, na ikaondoka saumu yako. Chunga sana hilo, usije ukayaingia mambo yenye kufunguza na ukajikuta saumu yako inaharibika. Wa min alihtimami bisiyamik, na miongoni mwa kutilia umuhimu kwa funga yako, yani katika mambo ambayo yanahesabika ni kutilia muhimu funga, ni hayo ambayo atayataja kwa mpangilio mzuri hapo. Wa min alihtimami bisiyamik, na miongoni mwa kutilia umuhimu, kuonyesha umuhimu kwa funga yako, alifun, jambo la kwanza ambalo amelipa harf alif. Yaqulu hafidhahu Allah, idha tawadda'ta fala tubaligh fil madmadha, na pindi utakapotawadha wewe basi usizidishe, usitopee. Fala tubaligh, basi usizidishe fil madmadha, katika kusukutua. Fayadkhula alma ila halqik, na yakaingia maji katika koo lako. Unaweza ukasukutua sana, tahamaki maji yamepenya yameingia kwenye koo, hayo yanaelekea zake tumboni.
Fungua sasa. Kwa hivyo fala tubaligh, Sheikh anasema wewe mfungaji usizidishe, fil madmadati, katika kusukutua, fayadkhula alma'u ila halqik, na yakaingia maji katika koo lako. Wala tubaligh fil istinshaq, na wala usizidishe katika kupandisha maji puani, fayadkhula alma'u ila halqik, na yakaingia maji vile vile katika koo lako. Usifanye hivyo. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lilaqit, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kumwambia Laqit sahaba wake, wabaligh fil istinshaq, nazidisha topea kabisa katika kupandisha maji puani, illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa wewe ni mwenye kufunga. Sasa usizidishe kwenye kuyapeleka maji puani. Ukiwa umefunga fanya kiasi cha haja tu, khalas, kisha uache. Ama ukiwa ni ghair saim, iliyopendeza yapeleke maji puani ndani kabisa, yaingize yaende mbali na uyatoe. Hadha huwa almustahab. Hiyo ni nasaha ya kwanza ya kuonyesha kutilia umuhimu siyam. Ba, nasaha nyingine ba, i'lam innaka idha balaghta fil istinshaq wal madmadati mutaammidan. I'lam, fahamu ewe Muislamu as-saim, ewe mfungaji, innak, hakika wewe, idha balaghta fil istinshaq, pindi utakapozidisha katika kuyapandisha maji puani, wal madmadati, na katika kusukutua, utakapozidisha matendo hayo mutaamida, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, fadakhala alma'u ila halqik, na yakaingia maji katika koo lako, maji yakaingia katika jaufu, katika uvungu wa koo, fa innaka takunu kad aftart mutaammida, basi na hakika wewe unakuwa kwa hakika umefuturu hali ya kuwa umekusudia. Ukifanya kitendo hicho, fahamu kwamba unakuwa umefungua hali ya kuwa umekusudia. Fattaqillaha rahimakallah. Sheikh anakuambia basi muogope Allah akurehemu wewe Allah. Usicheze cheze na maji kwa kiwango kilichopitiliza, itakuwa unacheza na saumu yako wewe. Unaweza ukajikuta unajifungulisha kwa makusudi kwa sababu ya mchezo wa kuchezea maji, kuyapandisha puani, kusukutua kwa muda mrefu. La, usifanye hivyo. Jim, jambo jingine amelipa harfu jim, nalo hili laonyesha kutilia umuhimu funga yako. Na hapa wananasihiwa wale mabwana harusi ambao ndio kwanza wameoa. Pana watu wanaoa katika Ramadhani, yeye mwenyewe mgeni kwenye harusi, mkewe mgeni, au wale mabarobaro hata kama wameoa zamani, lakini ni vijana, maji ya moto kabisa, zile nyaya zao hazina tepu, wanasema zile waya za vijana hazina tepu, ukigusa tu ni shoti. Hao ndio wanasemeshwa hao. Jim, Sheikh anasema idha kunta mutazawijan jadidan, na utakapokuwa wewe ni mwenye kuoa harusi mpya kabisa. Idha kunta mutazawijan jadidan, na ikiwa wewe ni mwenye kuoa ukiwa ni mpya katika ndoa yako. Wadakhala alayka Ramadhanu, na ikaingia kwako wewe Ramadhan hali ya kuwa wewe ni bwana harusi, ndio juzi tu umetoka kwenye kuambiwa msikitini zawajtuk, na ukasema qabiltu. Ikiwa wewe ni mwenye kuoa tena mpya katika ndoa, wadakhala alayka Ramadhan, na ikaingia kwako wewe Ramadhan, watakhsha ala nafsik, na unahofia juu ya nafsi yako, idha iqtarabta min zawjatik, pindi utapokurubia wewe Karibia mkeo, watakhsha ala nafsik, na unahofia juu ya nafsi yako, idha iqtarabta min zawjatik, pindi utapokurubia kwa mke wako, unahofia hilo kwamba ukimkurubia mke wako, an yahsula minka inzalu almani, kutokea kwako wewe kuishusha manii. Wahofia kwamba ukimsogelea mkeo, an yahsula minka inzalu almani, ikatokea kwako wewe kushusha manii, bimubasharatiha, ima kwa kumpapasa huyo mke, mudaaba, kumchezea, mudaaba wa muanaqa, bimubasharatiha, ima kwa kumtomasa huyo mke, wa takbiliha, au kwa kumbusu mke huyo. Ikawa mume anahofia jambo hili kwamba yale maji yanaweza yakamtoka kwa kumgusagusa yule mke au kwa kumbusu. Huu ni upande wa mwanaume. Au yahsula lizauja, Shekhe anasema au ikatokea kwa mke inzalu maniyin, kuishusha na kuitoa manii, idha qabbalat zawjaha, pindi atakapombusu mume wake, au basharatuhu, au atakapomtomasa. Ikawa mwanamke pia anahofia, nikimbusu huyu bwana sasa hivi, au nikisema nimguseguse huyu, mambo yataharibika. Ikiwa mke na mume wana hofu kama hii, wakishikana, wakipeana mabusu, manii zitawatoka. Sheikh anasema hapa, fa innahu yahrumu ala zawj, basi na hakika mambo yalivyo kunaharamika juu ya mwanaume, mume huyo, wa alaiha, na juu ya huyo mwanamke, dhalika, jambo hilo. Fa innahu, na hakika, yahrumu ala zawji wa alaiha dhalik, na hakika jambo lilivyo inaharamika juu ya huyo mume na juu ya huyo mke jambo hilo. Msigusane sasa ikiwa mahofia hayo matatizo. Kwa nini? Sheikh anasema lianna al-inzala bilmubasharati au at-taqbili yufsidu as-sawm, kwa sababu hakika kushusha manii, lianna al-inzala ay inzala al-mani, kwa sababu hakika kushusha manii, na manii inafahamika ni yale maji yenye kutoka kwa sababu ya shahwa, kwa sababu ya matamanio, au kwa sababu ya kufikia kilele cha matamanio, na hutoka kwa kuchupa na yana ladha. Hiyo ndio nini? Almani. Lianna alinzala, kwa sababu kuishusha hiyo manii bilmubashara, kwa kutomasa, kupapasa, au takbil, au kwa kubusu, yufsidu saum, hilo linaharibu funga. Mtu akitoa manii kwa sababu ya matamanio kama hivi, funga yake imefisidika na atalazimika kuja kuilipa katika masiku mengine funga hiyo. Sasa kwa nini watafuta matatizo haya na unaweza ukayaepuka, na wewe unajijua? Usikae nyumbani katika mchana wa Ramadhani, kaa misikitini, soma Qur'ani, fanya adhkari, usijisogeze sogeze kama tulivyosema katika darasa zilizopita, usijisogeze kwenda kuwachokoza watu huko majumbani. Kwa hivyo Sheikh anasema fakun hadhiran ayuha rajulu, na kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari. Fakun hadhiran, na kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari, ayuha rajulu, e mwanaume, wal mar'a, na e mwanamke, wala tufsida sauma baadhi ayami Ramadhan, na wala msifisidi wawili nyinyi. Wala tufsida, fi'li ya tathniya ya wawili, arrajulu wal mar'a. Naam. Wala tufsida sauma baadhi ayami Ramadhan, na wala msifisidi, msiharibu saumu ya baadhi ya siku za Ramadhan. Wattaqullah.
Sheikh anaendelea kutunasihi na muogopeni Allah. Waliyatajannab kullu minkuma al-akhara bin-nahar, na ajiweke mbali. Waliyatajannab kullu minkum al-akhar, na ajiweke mbali kila mmoja miongoni mwenu nyinyi wawili ajiweke mbali na mwingine. Waliyatajannab kullu minkuma al-akhar, na ajiweke mbali, ajiepushe kila mmoja katika nyinyi wawili kujiweka mbali na mwingine. Binnahari, katika mchana. Tarikan shahwatahu, hali ya kuwa ni mwenye kuyawacha matamanio yake. Kila mmoja katika hawa wanandoa wawili, maharusi wapya hawa, au shabab au vijana, bado damu zinachemka, wajiweke mbali na wake zao, na hao wake wajiweke mbali na waume zao. Kila mmoja katika hao wawili, mke na mume, amtenge na amweke mbali mwenzie. Binnahari, katika mchana. Tarikan shahwatahu, hali ya kuwa ni mwenye kuacha matamanio yake, yani kila mmoja katika wao ayawache matamanio yake. Hatta baada ghurubi shams, mpaka baada ya kuzama nini? Baada ya kuzama kwa jua. Hapo sasa utakuwa una fursa ya kujisogeza sogeza kwa mkeo, na kama ni mke akajiletaleta kwa mume, kwa sababu ile hatari sasa imeondoka. Ruksa jua linapozama. Asema li hadithi Abi Hurairata, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qal, mtume kasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, alhadith alqudusi. Mapokeo haya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayapokea kwa Mola wake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla. Hadithi hii imejirudia mara kadhaa. As-sawmu li, Allah anasema funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi nalipa kwa hiyo funga. Kisha anamzungumzia mfungaji, yada'u shahwatahu, anayawacha matamanio yake, wa aklahu, na mlo wake, wa shurbahu, na kinywaji chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. As-sawmu junnatun, imekuja kwenye hadithi Mtume anasema funga ni ngao. Wasaumu junnatun, yakulu alayhi salatu wassalam, na funga ni ngao. Walisaimi farhatan, na anazo mfungaji furaha mbili. Farhatun hina yuftiru, furaha ya kwanza pindi anafungua. Farhatun hina yuftiru, furaha ya kwanza ni pindi anafungua. Wa farhatun hina yalqa rabbahu, na furaha nyingine pindi anakutana na Mola wake mlezi. Kisha Mtume akasema wala khulufu fami saim, inatamkwa kwa dhammi ya kha. Wala khulufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almisk, na harufu ya kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi mbele ya Allah kulikoni harufu ya miski, harufu ya marashi, manukato ya miski. Rawahu al-Bukhari. Ashahid min alhadith, ushahidi katika hadithi hii ya Abi Huraira ni pale Allah aliposema katika hadithi al-Qudusi, katika upande huu wa hadithi al-Qudusi, yad'u shahawatahu, anayawacha matamanio yake. Sasa mtu mwenye kumsogelea mke au mke akamsogelea mume mpaka mambo yakaharibika, hali ya kuwa amefunga katika mchana wa Ramadhani, huyu hajaacha matamanio. Wewe hujafunga. Sasa kufunga si kujizuia kula tu na kujizuia kunywa, pia kujizuia na mke wako mchana wa Ramadhani, bimaana kujizuia na yale matamanio. Kwa hivyo kama wanavyochukua tahadhari katika mchana wa Ramadhani na suala la kula kwa kukusudia na kunywa kwa makusudi, basi chukua tahadhari kwenye jambo la mke. Ikiwa kumsogelea kutanyanyua hisia zako na matamanio yako, na hatimaye mambo yakaharibika. Usifanye hivyo, utaharibu saumu. Tunazungumzia yule ambaye ametokwa na manii hali ya kuwa hajafanya jimaa, hajafanya tendo la ndoa, manii imemtoka kwa sababu tu ya kumshika mke au kumbusu au kumpapasa, manii ikatoka. Hapa itakuwa saumu imeharibika na unatakiwa uje kuilipa funga hiyo katika masiku mengine, deni hilo. Ama ikifikia kiwango ukamuingilia, jambo ni baya zaidi, hasa kwako mwanaume. Alaika alqada walkafara. Alladhi yujami'u zawjatahu fi nahari Ramadan wa huwa mimman yajibu alayhi sawm, mtu ambaye anamuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani na akawa mtu huyu ni katika wale ambao inawajibika funga juu yake. Zingatia maneno ya wanawachuoni. Na ikawa mtu huyu ni miongoni mwa wale ambao inawajibika funga juu yake. Maana pana watu katika mchana wa Ramadhani funga si lazima kwao. Mtu msafiri mathalan, mtu kasafiri na mke wake wako safari, wote wawili wasafiri, hamna neno, wakistarehe mchana wa Ramadhani, au wanatumia dozi wagonjwa, lakini mara nyingine wagonjwa hupata nguvu, pengine zile dawa zikawatia mshawasha, si ndio? Haya, wao walikuwa wagonjwa, si lazima kufunga. Twazungumza mwenye kumwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani na ikawa yeye ni katika wale ambao saumu inawajibika juu yake. Kwanza itakuwa hiyo saumu imebatilika, anatakiwa aje kuilipa katika masiku mengine baada ya Ramadhani, na panatakiwa kafara. Na kafara atakiwa afanye moja katika mambo matatu: itqu raqaba, amuache huru mtumwa. Na wanasema haya mambo matatu haya la ala takhyir, hayajawekwa kwa khiari kwamba uchague utakalo, ni mpaka ushindwe na moja ndio uende kwenye jingine. Ala tartib, hizi kafara tatu zimewekwa ala tartib, la ala at-takhyir. Kafara ya kwanza, ima umwache mtumwa huru, tafuta mtumwa uko aliko ukamnunue umwache huru. Limekushinda hilo, unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, pasi na kuacha siku yoyote hapo katikati bila udhuru wa kisheria. Ufunge miezi miwili mfululizo. Si umekushinda mwezi mmoja ukamwingilia mke, sasa una miwili. Ya tatu nini? Kuwalisha maskini 60, it'am 60 miskinan, hadithi ya Abi Huraira, kuwalisha maskini 60 mpaka washibe ndi. Na wanasema ulama walio wengi, jumhurul ulama, kwamba kafara hii ni wajibun ala zawj, inawajibika juu ya mume peke yake, hata kama kile kitendo mmeshiriki wote wawili, lakini kafara hii kabebeshwa mwanaume. Ndio maana yule bwana yule aliyekuja kusema nimeangamia, halaktu ya Rasulullah, waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadan, akapewa maelekezo haya. Maelekezo haya hakupewa mke wake. Tumefahamiana? Hakupewa mke wake. Na kama lingehitajika hilo, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angelisema, kwa sababu ilikuwa ndio wakati wa kubainisha. Bali yule bwana alikuwa analalamika, hilo siwezi, la kuacha huru mtumwa siwezi, mimi fakiri, funga miezi miwili mfululizo siwezi. Haya malalamiko haya Mtume wala hakumuulizia mke wake. Haya, wewe huwezi, je mkeo? Mtume akusema hivyo. Haya, ikiwa wewe huwezi kufunga miezi miwili mfululizo, mke wako je? Haikuja hiyo. Ndio wanasema wanawachuoni kwamba kafara ile ni mzigo wa mume peke yake. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio dereva katika ile safari, wewe ndio dereva. Nafikiri nikisema hivyo watu wazima wanaelewa, au sio? Kwani ile gari nani analiendesha? Wewe. Wale ni abiria wanakusikiliza unavyosema. Naam. Haya, kwa hivyo chungeni hili jambo. Dalun, na saa nyingine dal Kwa hivyo suala la kufanya jimaa sio tu kulipa saumu, adhabu imekuwa maradufu. Kuna kulipa saumu na kufanyaje? Kutoa kafara. Tuchunge sana hili jambo sana. Wacha mtu akuone kwamba umebadilika, hupendi nyumbani kwenye Ramadhani, akuone hivyo hivyo, imekuwa unatususa, aseme hivyo hivyo, eka zako msikitini bwana. Dal. Na saa nyingine dali, Sheikh anasema idha kana at-taqbilu au al-mubasharatu la yukhsha minha inzalu al-mani. Sasa huyu ni mtu mwingine mwenye uwezo wa kujizuia. Wako watu hawa wana uwezo wa kujizuia, ana uwezo sasa, Allah akampa hiyo taufik. Au watu wengine ni watu wazima tayari, ile volti ya umeme imepunguzwa kabisa, inakuja kwenye zero kwa mbali. Sasa watu wao wacha wakumbatiane kabisa hao, si ndio? Idha kana at-taqbilu, ikiwa huko kubusu, au almubasharatu, au kutomasa, la yukhsha minha inzalu almani, hakuhofiwi kutokana na huko kubusu au kutomasa, hakuhofiwi kushuka manii ikiwa hali ni hiyo. Wayastati'u ar-rajulu walmar'atu, na anaweza huyu mwanaume na mwanamke, kila mmoja katika wao anaweza ayamsika nafsahu fi dhalik, aizuilie nafsi yake katika hilo. Mtu anaona ana uwezo wa kuzuia nafsi yake. Sheikh anasema fa innal mubasharata, kwani hakika uko kutomasa, au takbila, au kubusu, tajuzu lahuma, kuna juzu kwa wawili hao. Kwa sharti gani? Kwamba wana uwezo wa kujizuia. Sasa si haramu kwa watu hao mtu akambusu mke wake au akamkumbatia, unaona bwana, yafaa kwa sharti anaweza kujizuia. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, sikiliza Aisha anasema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuqabbilu, anabusu, wa yubashiru, na anawashika wake zake. Yuqabbilu, anabusu, wa yubashiru, na anatomasa, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Sasa usije ukakurupuka tu hapa, sikiliza maelekezo haya Sheikh, kwa mtu mwenye kuweza kujizuia, maana wewe si kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Aisha kaeleza Mtume alivyokuwa, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefunga. Angalia Aisha anavyosema, wa kana amlakakum liirbihi, na alikuwa mmiliki wenu zaidi wa haja yake. Wa kana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amlakakum liirbihi, ni mmiliki wenu zaidi wa haja yake, kwa maana mstahamilivu zaidi wa matamanio yake. Al-irbu wanasema wanawachuoni, alhaja, ina maana ya alhaja, lakini pia ina maana ya aludhu, ina maana ya kiungo, kile kiungo cha kazi, hilo ni jina lake pia. Sheikh anasema rawahu Sheikhan. Sasa Mtume alayhi salam alikuwa ni mwenye uwezo zaidi wa kustahamili na kuyazuia matamanio yake. Sasa kwa wale ambao pia wana uwezo huo, hawajaharamishiwa wake zao kama kuwabusu na kuwakumbatia mchana wa Ramadhani. Almubasharatu, Sheikh na tafsiri almubashara, mulamasatu zawja min ghairi jimaa, ni kumgusa mke pasi na kumuingilia. Mulamasatu zawjati min ghairi jimaa, ni kumgusa mke pasi na kumuingilia. Lakini pia imekuja amlakukum liirbihi, ni mwenye kumiliki zaidi kati yenu kwa haja zake. Maana yake nini hapo? Ay aqwa minkum wa adbatu li nafsihi min alwuqu'i fima yatawalladu an almubashara min alinzal. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Ay aqwa minkum, ni mwenye nguvu zaidi kuliko nyinyi. Wa adhbatu li nafsihi, na ni mwenye kuidhibiti zaidi nafsi yake. Min alwuqu'i fima yatawalladu anil mubashara, kutokamana na kuingia katika lile ambalo linazalikana kutokana na kutomasa. Min alinzal, ikiwemo kushusha manii. Min alinzal, ikiwemo kushusha manii. Mtume alayhi salam ana uwezo mkubwa wa kudhibiti hivi, ikiwemo kushusha manii au ma tajurru ilaihi min aljimaa, au kile ambacho kutomasa kunapelekea kwenye kitu hicho katika kuingiliana. Au ma tajurru, ay tajurru almubasharatu ilayhi, au ma tajurru ilayhi min aljimaa, au kile ambacho kunapelekea huko kutomasa kwenye kitu hicho katika kuingilia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ana uwezo wa kujichunga na haya ambayo yanazalikana na kumgusagusa mke, kama kushusha manii au yale ambayo yanapelekewa na kutomasa katika kufanya jimaa. Yote hayo mawili Mtume alayhi salamu alikuwa anajizuia nayo. Kisha anasema, na hiyo ni tafsiri hapo, usiyaunganishe maneno. Min aljimai, weka nukta hapo, tenganisha maneno haya hayaunganiki. Walirbu, na hiyo alirbu imekuja pale, wa kana amlakakum liirbihi. Walirbu alhaja, alirbu maana yake nini? Alhaja. Wa yutlaqu ala aludwi ay alqadib, na hutamkwa alirbu kwa maana ya kile kiungo, silaha ya kazi. Umeelewa hapa eh? Haya ni baadhi ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mfungaji kuihifadhi saumu yake. Leo tutaishia hapa insha Allah taala, tutaendelea kesho insha Allah na darasa ya saba, ambapo pana maelekezo mbalimbali na miongozo ya Mtume alayhi salam kwenye kujiepusha na mambo yenye kufungulisha. Naam, tafadhali. Ahsant, jambo zuri sana umeuliza wewe. Anasema, je, yule ambaye ameamka alfajiri akajikuta na manii, jambo lake likoje? Kwanza hapa pana mambo kadhaa ya kuyasema. Huu ushukaji wa manii unaozungumzwa hapa, ambao unachangua, unabatilisha funga, ni ile manii ambayo mtu anaitoa kwa khiari yake. Kama hii tabia, ukashikashika, ukabusu, ukaharibikiwa, hapo umeyataka, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Hii ndio inaharibu saumu. Ama itakapokuwa manii imetoka bila ya khiari, hata kama ni mchana wa Ramadhani, lakini nazala almaniyu biduni ikhtiyari mink, imeshuka manii bila ya khiari yako. Mathalan umelala mwenyewe mchana wa Ramadhani ukaota, ukamka umejiotea, mambo yameharibika. Ma alaika shay'un, wewe huna juu yako chochote, saumu yako sahihi na hakuna chochote juu yako, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, wewe huna khiari katika jambo hilo. Kwa hivyo, kwa yule ambaye atapata kujiotea wakati alfajiri ishachomoza katika mchana wa Ramadhani, manii imemtoka kwa kuota au kwa sababu nyingine yoyote, sio kwa kufanya yeye, basi maulama wanasema kwamba saumu yake huyu ni sahihi na hana la alaihi shay. Wako wengine wenye kusema, je, yule ambaye ametizama kwa matamanio hajajigusa, lakini kamtizama mwanamke mambo yakaharibika, huyu kaiharibu, huyu anaingia katika wale walioharibu wao wenyewe, na ndio zinaa ya macho hiyo. Lakini mathalan mambo haya yakitokea kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli, hakuna shida hapo, hakuna shida yoyote. Si tu manii kutoka yenyewe, sijui kuota, hata kama utakuwa umefanya tendo la ndoa na mkeo wakati wake, Hakuna shida. Naam, tafadhali. Lazima uoge janaba, utaswali vipi sasa? Wewe una janaba, lazima ukaoge janaba lako ili ibada zingine ziweze kuendelea. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.